Siku hizi wiki mbili before tufike siku ya mchango ama siku ambayo tunataka tutoe hela. Wewe GNC mnatoka wapi? Naona vile unaingia. Unataka kusoma? Unataka kusoma? Unatoka wapi? Unajua unaweza fikiria ulikuwa pamoja na sisi. Lakini ulikuwa kazi kwa nyumba. Ulipea mtoto kazi Sunday, mama. GNC wote kujeni hapa. Kina Yvonne njooni hapa. Sasa huyo ndiye amewakunia moto. Hebu njooni hapa majenzi. Hebu kimbieni haraka tafadhali. Ndio unaona vile mnatembea tu pole pole hivi. Na ni mahandsome na
Beautiful.
beauty, eh?
Ma beautiful.
To beautiful, eh?
Jensi bana.
To handsome, eh?
Hata wewe.
Huyu GNC njooni hapa. Kuna tamu ya GNC.
Ah, hii ni toto hii.
GNC wewe.
Jensi ya church ndio hiyo.
Unaona kama kuna age shetani huwa na target sana ni age ambayo shetani huwa, maana hili ni kanisa next, si ndio eh? Hili ndio kanisa next. Hawa ndio shetani huwa na target sana sehemu kubwa. Sehemu kubwa na kiwango kikubwa ana target watoto kama hao. Wewe unaombanga? No. Unaomba. Na usinitanganye kwa sababu uko mbele za Bwana. Na unajua mchungaji hafanyi mzaha. Na kuwaita hapa si kwa nimepanga niwaite. Mungu ana sababu. Unaombanga? Unaombanga? Mara moja moja. Unaombanga? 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 1 2 3 4 5 6 7. Out of 7. Moja peke yake ndiye amesema mara moja.
Moja.
Bwana, wengine wanakutauti. Wengine wanamshuku. Kuja shida tuliyoko nayo ni hii. Hawa watoto wakipata shambulizi la kiroho, huwa wanasemaje? Waombewe, si ndio? Ni rahisi sana kusema waombewe. Na tunawafundisha kuomba, kanisani tunaomba. Shetani anapenda sana yechi ikifika hii. Kwanza nikitoa hawa. Huyu na huyu ni rika moja. Nani mkubwa wa huyu na huyu?
Huyu ni mkubwa.
Huyu. Nikitoa hawa, hebu songeni hivi. Ngoja. Songa hivi kidogo. Hawa. Alafu nitoe huyu. Hawa. Lakini sijakutoa sana. Unaona tukipaki na hawa, hii age inahitaji maombi sana, watu wa Mungu. Hata ukiwa kanisani ukiwaona, watafute wakati mmoja, unamwendea, unamshauri, unamwombea hawa. Wewe unasoma, wewe unasoma, wewe unasoma. Wanatarajia marks mzuri. Ama si hivyo? Hivyo nilimwambia hapa nikiwa hapa najua marks atapata, grade yenye utapata form 4 najua. Na nikamwambia vizuri, akifanya vizuri atapita kwa kila ninaona. Lakini bado iko pale. Na ukitaka nikuje niandike mahali, niweke kwa bahasha, ni seal.
Alafu tupee mtu mwaminifu. Tupee Mili. Mili akaange tu naye. Ile siku utafanya mtihani pap. Alete.
Results zikitoka.
Ndio asiseme baba wewe ndio ulitabiri maneno mbaya ama mazuri. So asipoweka bidii afuke hapo. Sitaki kusema imfunje moyo ama imfurahishe sana, si ndio? Wacha tukae tu pale. Lakini fanya bidii. Bro, unawindwa. Ulikuwa wapi kutoka asubuhi? Ulijua ni Jumapili? Umetoka shule? Ulikuwa kwa nyumba? Ulijua tunakuhitaji kanisani? Alafu anakuja ibada imeisha. Mimi nimeona vile amekuja. Yaani namna aliingia, yaani aliingia kwa namna ya kuonyesha alikuwa pamoja na sisi. Na wewe sasa mchungaji ameona watu walikuwa pamoja. Waona. Ivona anaweza kuja ibada vile anataka. Hata wewe.
Wote hivyo. Wote.
Hata wewe.
Wote.
Huyu anaweza kuja, akija apitie kwa Yvonne. Ndio sasa wakuje baadaye pole pole hapa. Hebu niambie. Yvonne ndio kinara ya hawa. Mpaka huyu. Yvonne ndio mama yao wote. Huyu.
Yvonne ndio kinara. So Sasa ukitaka kuvunja hiyo chama ni udeal na Yvonne.
Ndio mwenye chama huyu.
Hao wanaosha vyombo asubuhi, wanakosa kujipanga jioni, kesho wanafaa kwenda kwa ibada. Wanasema wanabaki wakifanya usafi yote.
Unasikia mashtaka?
Eh?
Huyo anaamka saa 3.
Anaamka saa ngapi?
Saa 3.
Hata ile masaa nilitoka hapa. Nilienda kuamsha. Saa 4 imebakia dakika nini ndio nikaenda kuamsha juu nimeshangaa kwani wako wapi. Saa 3 ndio anaamka.
Tutakuja na hiyo ni hatari.
Hapa sasa.
Ukianzia tu kwa huyu mpaka hapa. Nikiita hebu ila ni njoo.
Chairman.
Jerman. Hebu niangalilie hizi sura mpaka hapa, uniambie kuna sura mbaya hapa. Danieli akichukua wakati Yerusalemu imetekwa nyara, mfalme alitafuta
Handsome.
handsome, handsome, watu wa akili mzuri.
Mzuri.
Ndio akina Danieli, akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Msifikirie walikuwa vijana hivi hivi, walikuwa vijana handsome.
Hata Daudi alikuwa handsome.
Tunawaombea tu, si ndio eh? Nataka niwaombea hawa watoto wetu. Pastor hakuwa anawaitia kiboko. Kiboko si leo, si ndio? Songeni hapa, songeni hapa, shikaneni mikono waombee. So mimi ni ombi langu kwamba watoto utamu ya GNC isikuwe ndani yao.
Yeah.
Wakuwe tofauti.
Kabisa.
Wakuwe tofauti. Wakuwe tofauti. Unajua akili ya Gen Z na run kama kompyuta. Mimi nimefuatilia kompyuta Matthew, unaona hiyo hata hiyo AI. Unajua inatoa vitu, usipochunga inatoa vitu tofauti tofauti. Mama tukioji TV akaangalia imetuletea kipindi fulani imeleta vitu hapo ya watu. Lakini mmoja alikuwa na miguu mingapi? Mama akasema rudisheni hapo tuone vizuri. Inatutanganya miguu mitatu waje. Lakini ukiangalia haraka wewe siona miguu mitatu, utaona miwili. Akili za Gen Z zinapika kama kompyuta. Lakini kumbuka kompyuta ina mess bado. Inaweza mess. Unaona hata yenye inahesabungi pesa pa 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 pa. Yale mashine enda kwa bank. Wakichukua hizo hela wanaweka, itapika mara ya kwanza, ataweka irudie mara ya pili, hata mara ya tatu. Ndio awe sure.
Ukiweka tu mara moja inaweza kuwa hata imepitisha nyingine ama imepitisha kipunda cha pesa bila kuhesabu. So wewe tu iamini. Sana maanisha hizi, mkiamini tu hizi akili zenu peke yake mtapotea. Na sita itakuwa vizuri. Anasemaje tusaidie?
Wanasema kwamba hawa watoto, especially hao wasichana, wanafaa waombewe kila mara kwa mara.
Yeah. Hebu sema tu kwa sauti. Sasa sisi baba ndiye amesema pale. Anasemaje kuhusu hao?
Wanasema kwamba hawa watoto hii rika wanafaa waombewe, especially hawa wasichana kila mara, hata kama wanaenda shuleni wakirudi, wanafaa kila wakati wanaombewa.
Yeah. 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 Huyu ndio mama yao huyu. Angalieni mama yao ndio huyu. Mama yao.
Akiamua leo wakae class, wote wameenda wakae class.
Huyu. Unaona unafanya vibaya Yvonne. Wengine wanakusoma ukiamua wakae klasi waenda nyumbani.
Yeye akikaa wanakaa. Akitoka wametoka. Sasa nisema
Mtajaribu, lakini tunataka mwe wasichana wazuri, si ndio? Si ndio jameni? Mwe wasichana wazuri, si ndio?
Lakini bado wewe ni wa nguvu kama unaweza control hizo akili zote.
Imagine huyu.
Mpaka ya huyu mrefu.
Hata huyu. Enyewe naweza mkuta kwangu amekaa na Yvonne. Naangalia jamani mrefu sana.
kumbe Yvonne ndiye ametiisha.
Kumbe Yvonne ndiye amemtiisha.
Ako chini ya mamlaka.
Lakini ukweli kabisa mimi nawapenda watoto na nataka wawe watoto wazuri. Mimi natarajia kuwaona wakiwa na mabibilia kwa mikono, si ndio?
Yeah.
Licha kuwa mtafanya kazi zenu, mtakuwa mapilot, mtakuwa manasi, mtakuwa madaktari, lakini Biblia msiweke chini, si ndio? Biblia ipaki kwenye mkono wenu hivi. Hizi kazi iwe ni careers tu za kufanya, iwape hela, mtaji, lakini kumbukeni Mungu ndio wa muhimu. Biblia ni ya muhimu mkononi. Fungeni macho niwaombee. Tunyoshe mikono tuombee watoto. Baba, asante na kutukuza na kuinua kwa ajili ya watoto hawa. Ninakuita ukaweze kutukuka na kuita ukaweze kutawala. Baba, dhihirika ndani yao, dhihirika katika maisha yao. Neema ya Mungu aliye hai ikashuke juu yao kuanzia leo katika jina la Yesu. Neema yako ikashuke juu yao, kapate kuwalinda, pate kuwalinda kila mishale inayorushwa kuelekea katika maisha yao, kwenye mioyo yao, na ifunja katika jina la Yesu. Nafunja katika jina la Yesu. Vikundi viofu ambavyo vinapangwa kuja kwenye maisha yenu kinyume, na haribu katika jina la Yesu na kutawanya sasa hivi katika jina la Yesu. Natamka baraka na nguvu ya Mungu juu yenu, uwezesho wa Roho Mtakatifu katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Mkalindwe, mkafunikwe na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Wale mnasoma mkafaulu katika masomo yenu katika jina la Yesu. Faulu shuleni, ufaulu shuleni katika jina la Yesu. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila chochote kinachokuinda, kila chochote kinachokuinda kikurudishe nyuma, mimi nafunja katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha mkono wa Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai akutetee na akulinde katika jina la Yesu. Kila mishale na mipango kinyume na maisha yako zikapate kufunjika. Najua adui anakuwinda, Baba akutetee, Baba akulinde katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu, katika kusoma kwake akafaulu, kamwinue, mtenge na vikundi visivyokuwa na manufaa katika masomo na maisha yake katika jina la Yesu. Naamrisha kila aina ya magonjwa kwenye mwili wake ikakauke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninambariki na bariki elimu yake. Baba, asante kwa ajili ya huyu mtumishi, asante kwa ajili ya huyu mtoto. Naamrisha mkono wa Mungu kamhifadhi, mkono wa Mungu kamlinde, mwepushe na kila aina za hatari, Mishale kwenye nia yake, vikundi vipotofu kwenye maisha yake Baba ninakataa. Naomba na kupokea kwamba ataambatana na watu wazuri, atamtazama Mungu na atapaki pale. Kabariki masomo yake, kamwinue na ukamtukuze katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen.
Amen.
Mmelindwa na mmebarikiwa. Amen. Sasa mnitafutie sadaka mniletee. Sawa? Njooni hapa. Hebu nileteeni Esther kuja. Kuja tu niwekee mikono haraka watoto. Njooni, kimbieni huko haraka. Esther ni mgonjwa. Huyu ni mgonjwa. Hata mimi nimekuwa na tonsils by the way. Hata yako nazo huyu. Alafu hiyo chicken box, eh? Chicken box inakuwa ya ujinga lakini inapona, si ndio? Inapona. Inapona. Huyu mtoto aliambia mama yake jana kwamba si ni jana ama lini, alimuuliza Sunday itafika ni lini Sunday? Nenda pastor niombee. Kwa hiyo amenichenga sana na akanifurahisha. Sema anataka, na akasema ati nilikuwa naombea shosho yake anakuwa sawa. So aliomba sana Jumapili ifike akutane na mchungaji.
Amekutana na yeye.
Sweetheart wangu huyo, si ndio? Huyu ni sweetheart wangu huyo, si ndio? Unacheka tena watoto? Basi nimesema ukweli. Sasa nikuombee. Haya watoto wenye mko hapa songeni hapa, muinue mikono na mfunge macho. Baba, asante kwa ajili ya huyu mtoto. Naamrisha magonjwa ikapate kuondoka na kukauka katika jina la Yesu. Ninatangaza baraka ya Mungu ikamfunike na kumlinda katika jina la Yesu. Kuanzia leo akawe na amani katika moyo wake. Kila aina ya ugonjwa, maumivu, mishale za adui, Baba nimesiharibu katika jina la Yesu. Ugonjwa wote unaopatikana kwenye nia yake, kwenye mwili wake, kwenye damu ya mwili wake, na ikausha katika jina la Yesu. Naamrisha nguvu za Mungu. Naomba na kupokea kwamba wewe umepona katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, ukamlinde, kamsingire na utukufu wako. Masomo yake kafanikiwe na ibariki akili yake katika jina la Yesu. Kamtetee na kumwongoza siku zote katika maisha yake katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya huyu mtoto. Naamurisha nguvu za Mungu na baraka ya Mungu juu yake katika jina la Yesu Kristo. Kapata kumtetea chochote kinyume na maisha yake, mishale za na kazi za ibilisi nimesifunja katika jina la Yesu. Baba, asante maana nimembariki. Na bariki huyu mtoto, kila ugonjwa, kila chochote kinyume na maisha yake kiondoke sasa, nimwachilie katika jina la Yesu. Na kubariki, na bariki huyu mtoto katika jina la Yesu. Kazi za shetani, kazi mbovu za ibilisi, mateso ya ibilisi imeondoka kwako katika jina la Yesu. Ninakubariki katika maisha yako yote katika jina la Yesu. Utakuwa mtoto mzuri katika jina la Yesu. Nabariki huyu mtoto in the name of Jesus. Ninabariki maisha yake, nabariki akili zake na hata masomo yake katika jina la Yesu. Baba, asante ukapata kumtetea. Nafunja kazi za ibilisi, mishale za adui ndani ya maisha yake, kila aina ya ugonjwa, maumivu, chochote Baba nimekivunja katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya mtoto. Nabariki maisha yake, nabariki elimu yake, nabariki akili zake katika jina la Yesu. Baba, ukamtetee, Baba ukampiganie katika jina la Yesu. Kila mishale kwenye akili yako ninasifunja katika jina la Yesu. Naamrisha mkono wa Mungu ukakuhifadhi, ukakulinde katika jina la Yesu. Baba, asante maana umetukuka, umeinuliwa. Baba, asante maana uko mahali hapa na kutukuza kwa ajili ya huyu mtoto. Na bariki maisha yake, na bariki maisha yake, na bariki akili zake na masomo yake katika jina la Yesu. Baba, asante, kila chochote, mishale, nguvu za giza, chochote ambacho kinaweza kumkandamiza katika akili zake nimesifunja katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha mkono wa Mungu ukapate kumlinda na kumhifadhi. Baba, asante. Nakataa mauti juu ya mtoto katika jina la Yesu. Atakuwa mtoto mkubwa katika jina la Yesu.
Baba, ukamhifadhi katika kutembea kwake, ukamhifadhi katika maisha yake. Alichokuwa amekusudia adui juu yako kimefunjika sasa katika jina la Yesu. Utakuwa mkubwa, utakuwa mkuu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana unatukuzwa ndani ya huyu mtoto, ukapate kuonekana, mtetee ukapate kumpigania, nuru ikawe juu yake, na bariki masomo yake na akili zake katika jina la Yesu Kristo. Awe mtoto bora katika jina la Yesu. Baba, asante maana unatukuzwa, unainuliwa ndani ya huyu mtoto. In the name of Jesus. Natamka baraka, natamka ushindi na uwezesho katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinyume na maisha yake kimepomoka na kuvunjika katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto, na bariki maisha yake na kuitwa katukuka kaonekane ndani yake, mtetee siku zote, mpiganie katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, onekana kwa ajili ya tamanio la moyo wake. In the name of Jesus. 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 Kila mishale, kazi za shetani kukukandamiza akili zako katika jina la Yesu, ninazivunja katika jina la Yesu. Nasivunja katika jina la Yesu. Nasivunja katika jina la Yesu. Nasivunja katika jina la Yesu. Hautakandamizwa na shetani katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, ninabariki huyu mtoto. In the name of Jesus. Ninabariki huyu mtoto. Ninabariki huyu mtoto. Ninabariki huyu mtoto. Kila kisuizi katika kusoma kwako, vizuizi, hali za kifedha zikafika mwisho. In the name of Jesus. Naamrisha mkono wa Mungu uje kwa maisha yako sasa hivi. In the name of Jesus. Fedha kwa ajili ya masomo yako zikaachiliwe katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Mahali ulikusudia kufika, Bwana akapata kukufikisha kwa msaada na mkono wake katika jina la Yesu. Baba, asante kwa yule ambaye unatumana kwa ajili ya huyu mtoto. In the name of Jesus. Baba, asante. Naamurisha baraka yako juu yake in the name of Jesus. Ninabariki na kumzingira na nguvu za Mungu. Kila mishale na chochote kinyume chake ikapate kuharibika in the name of Jesus. Naamurisha baraka yako ikatukuke na kuonekana. Baba, asante kwa ajili ya akili zake na masomo yake ikapate kufaulu in the name of Jesus. Baba, asante, tua zake zikaongozwe na wewe katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto. Naamurisha nguvu za Mungu zikapate kumlinda na kumfunika mishale na kila mashambulizi kutoka kila kona, na pomoa na kufunja katika jina la Yesu. Baba, asante maana natamka baraka, natamka ushindi juu yake in the name of Jesus. Akafanikiwe katika shule anaposoma, akafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana wewe ni mwema siku zote, umetukuka, umeinuliwa na kutukuza kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa. Baba, naamurisha nguvu zako zikatukuke kwa ajili ya maisha yetu, na amrisha nguvu zako zikapata kudhihirika. Baba, asante kwa ajili ya matendo yako yaliyo makuu yakashuke juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha msaada wa nguvu zako, naamrisha msaada wa Roho Mtakatifu juu ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu. Mahitaji yetu yakapata kushughulikiwa katika uwepo na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Kila ukandamizaji wa mapepo, kila ukandamizaji wa shetani, ibilisi, adui, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha mkono wako ukatembee, nguvu zako zikatembee katikati yetu katika jina la Yesu. Kila mitego iliyotekwa kwa ajili ya maisha yetu na pomoa na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha msaada wa Mungu, naamrisha nguvu za Mungu, magonjwa na maonesi ya ibilisi ndani ya maisha yetu na haribu na kuvunja katika jina la Yesu. Ukosefu wa kifedha ukapate kufika mwisho katika jina la Yesu. Huu ni mwezi wa 8 Bwana. Ninabariki kila mmoja kwa ajili ya mwezi huu. In the name of Jesus. Kila ambacho ulihitaji na ukakosa mwezi wa 7, huu mwezi ukapate. In the name of Jesus. Kuwe na mwanzo mpya katika maisha yako, kuwe na mwanzo mpya katika biashara yako, kuwe na mwanzo mpya katika ndoa, kuwe na mwanzo mpya katika mambo unayoyafanya katika jina la Yesu Kristo. Anza kuona utele na ufanisi mkubwa katika maisha yako. Anza kuona faida kwa kila ambacho unafanya na mikono yako katika jina la Yesu. Anza kupokea elimu, anza kupokea Anza kupokea ideas katika akili zako kwa ajili ya kufanya mambo, kwa ajili ya kufanya hizo biashara, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Baba, asante maana umetukuzwa, umeinuliwa. Nalitukuza jina lako na nalibariki. Baba, pokea sifa maana wewe ni mwema siku zote. Ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya huduma, ukapate kuonekana na kudhihirika. Achilia msaada wako katikati yetu, achilia mkono wako katikati yetu, ukatuhifadhi siku zote katika jina la Yesu. Kazi zote za adui mbovu kwenye maisha ya huduma huu, na haribu na kuvunja mishale za adui, kuturudisha nyuma na kutukwamisha, na vunja katika jina la Yesu. Naamrisha msaada wa Roho Mtakatifu katikati yetu in the name of Jesus. Baba, ni asante. Kila mmoja aliyoko hapa Bwana akahifadhiwe na kulindwa. Kazi zote za adui, mishale kuhusiana na ajali, huu mwezi wa 7 hakuna hata mmoja mahali hapa atapatikana kwenye ajali katika jina la Yesu. Hizo ajali naondoa mbele yako. Hizo ajali naondoa mbele yako. Utasafiri salama, utarejea salama katika jina la Yesu Kristo. Ukawe na ushuhuda katika mwezi huu, ukawe na furaha katika mwezi huu, ukawe na ushindi na ufanisi katika mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Mambo mazuri Mungu alikusudia kwa maisha yako yakaje na yakakufikia katika jina la Yesu. Naamrisha mvua ya baraka ikaanza kunyesha katika maisha yako in the name of Jesus. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe siku zote katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen.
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 Umebarikiwa milele. Glory to God.
Lord.
Amen, amen. Asante. Hallelujah.
Amen.
Mimi niulize swali,